Katika juhudi za kuimarisha ugatuzi ili kutoa huduma bora mashinani, kamati ya kiufundi ya mahusiano ya kiserikali inamalizia shughuli ya uhamisho wa majukumu na mali zilizotengewa kaunti mbalimbali, programu ambayo ilikuwa imekwama kwa zaidi ya miaka 10. Kaunti ya Kilifi ni mojawapo ya kaunti za kwanza kupata ripoti ya uthamini wa majengo na magari. Huyu hapa Theo Macharia na mengi zaidi.
Kamati ya kiufundi ya mahusiano ya kiserikali sasa inaazimia kutekeleza mapendekezo ya mkutano wake wa 10 unaolenga kumalizia shughuli ya uhamisho wa majukumu na mali zilizotengewa kaunti tofauti, hatua iliyokumbatiwa na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro. Afisa mkuu mtendaji wa IGRTC Daktari Kipkurui Chepkwony anasema kuwa programu hiyo ambayo ilikuwa imekwama kwa zaidi ya miaka 10 ni muhimu katika kuhakikisha usimamizi wa hali ya juu wa mali katika kila kaunti, haswa kushughulikia maswali ya ukaguzi yanayotokana na matumizi ya magari, ardhi na majengo yasiyo katika sajili ya mali ya kaunti.
From 2013, all county governments have been getting audit queries emanating from the expenditures on motor vehicles that are not in their names, or also the fact that they didn't have an asset register. So this will be able to cure that.
Daktari Kirui pia anasema kwamba kuhamisha mali na ardhi kwenye kaunti mbalimbali kutawezesha kaunti hizi kutambua magari yanayoweza kuwa yalipotea.
Kuna magari ambayo hata kamati hii ilipozunguka haikuyaona. Or maybe hiyo ndio kazi sasa kaunti itakuwa inajulikana yalienda wapi. Je, yalichomeka ama ilikuwa nini? Mbona hayaonekani? Kila
Kaunti ya Kilifi sasa ni mojawapo ya kaunti za kwanza kupata ripoti za uthamini kuhusu ardhi, majengo na magari, jambo ambalo Gavana Mung'aro anasema kuwa litawezesha kaunti kusafisha sajili yake ya mali, kuhakikisha kuwa mali za kaunti ambazo zimekuwa zikiwavutia wanyakuzi wa ardhi zinalindwa.
Ukiangalia plot kama hizi mbili ambazo zimerudishwa leo, ni gharama yake ni milioni 700. Hiyo social services na veterinary gharama yake ni milioni 700. Kwa hivyo kumaanisha kwamba hizi shamba 1228 ni pesa nyingi sana kaunti hii ingelikuwa nazo.
Kaunti ya Kilifi imepata jumla ya mali 259 zenye uwezo wa kuhamishika, haswa magari yenye thamani ya milioni 51 na jumla ya maeneo 1228 ya umma yanayotakiwa kuhamishwa hadi kwenye serikali ya kaunti. Kilifi zaidi inaazimia kujenga makao makuu ya kaunti itakayogharimu shilingi milioni 275. Uhusiano mzuri baina ya serikali kuu na ile ya kaunti kupitia mazungumzo, uratibu na ushirikiano umeelezwa kuwa jambo muhimu linalohakikisha ugatuzi unafanya kazi kwa kutoa huduma bora kwa Wakenya. Theo Macharia, Runinga ya KU.